Nilikuwa na mwenzangu ndugu yangu Suleiman Sultan Malik ambaye sasa anaishi Uingereza, na kidogo maskini ndo katika jumla ya mambo nafikiri mpaka sasa ndio maradhi haya yanaendelea kwa shida na taabu zilizopata. Naye alipata ugonjwa wa kifua katika wakati wake wa utone nasoma, alipata ugonjwa wa kifua, katibiwa, amepona. Lakini kwa kuja kuta mambo kama yale ya kazi ngumu kama zile kufanya, mambo yalibadilikia sana, hali yake ilikuwa mbaya sana. Lakini unaanguka, jambo analosema askari, kafunga, mpe maji huyo. Bwana mimi nimefunga, la yale yako utanyanyuka uende tena katika kazi. Maana si kama ndio utaonewa huruma, la, unangoja, unanyuka na unanyanyushwa, haya kama tajembe uendelee. Kazi ilikuwa namna hiyo mpaka tangu asubuhi labda saa 2 ama 2:30 mpaka saa 11:30 jioni. Tabani tumerudi, tumerudishwa, tukapelekwa katika kijito hivi mko mto pale, tukakoga, tukaenda huko, tukapewa hiyo futari yenyewe, muhogo na mboga ya kisamvu. Na si kama mboga anavyosema, ikawa mtu anafikiri kama mboga iliyopikwa kwa kunazi, majani yamechumwa katika mjiti wake, yamepondwa, yamechemshwa, hayana nazi. Alhamdulillah, siku hizo bado angalau chumvi ilikuwa ikipatikana, yametiwa na chumvi. Na muhogo haukutiwa nazi, umepikwa kwa umetokoswa kwa maji, umepondwa pondwa hivi, unapewa. Kitu kilichokuwa unakionea raha ni uji, kwa sababu uji ulikuwa umoto. Basi unapewa na uji, tunakula. Hiyo ndo futari, hiyo ndo daku. Ukimaliza wote hapo hapo utalala bila daku. Ukiwa utaweka nusu kidogo, itakuwa ndo daku yako. Utakula daku, unywe maji, ulale. Hali ilikuwa hivyo. Basi kazi hiyo tulikwenda nayo tangu tulikuwa hatujui, hatuwezi hivi, tukaenda mpaka mwisho tumekaa wenyewe tukasema, jamaa, ndio tumeshafungwa hapa, wala tusifikiri kwamba hawa watu watakuwa na huruma na sisi. Hawana huruma. Midamu wameweza kutufunga bila ya kosa lolote, hatukufanya makosa, hatukuhukumiwa, hatukupelekwa katika mahakama tukahukumiwa, na hawakuweza kutuhukumu kwa sababu hatukuwa na kosa lolote. Serikali imepinduka, haya imeshapinduka, sisi wametuweka ndani, tumewekwa ndani. Mwisho tunataraji kwa tutoka, tumeshakaa mwaka mzima tunataraji kutoka, tumekuja tumefungwa hafla. Na tena tazama kufungwa kwenyewe, tunakwenda katika ile buku kutia madole yetu kwa kuwa sisi wafungwa, tumekuta imeandikwa jina lako kama hivyo, kwa mfano Aman Thani, mzaliwa Unguja, kosa langu ndo kosa lilokuwa yote sisi 25, kosa hilo moja, kwamba tumetia chokochoko za kutaka kupindua serikali. Sisi tuko ndani ya gereza toka mwezi 12 Januari ilipopinduka serikali, tumekamata tumetiwa ndani. Chokochoko tumemtilia nani? Tumewapata wapi hawa watu wakawatilia chokochoko? Na sisi tumo ndani ya mikono yenu. Hilo ndo kosa, tumetia chokochoko za kuweza kupindua serikali. Nani katuhukumu? Mkubwa wa jeshi. Hatujamuona hata kwa sura yake, isipokuwa siku yote kuja jela katufunga. Tunaambiwa ndio aliotuhukumu miaka 10. Tumepewa buku, tunaambiwa tia dole lako. Nitie dole, haya mambo yote sikubali na tia. Tumetia, hatuna muda ya kufanya, tumetia dole. Kila mmoja katia dole lake, ndio kufungwa kwenyewe huko. Basi tumeendelea na kazi hiyo, adhabu hizo, mara leo kulima, leo kukata minazi, leo kunyanyua vigogo vya minazi, kesho kupalilia. Tumekwenda na kazi hiyo moja kwa moja na dhiki hizo. Tunatiwa katika mabanda. Banda yalikuwa zamani kwa wakati huo wa mkoloni unaoitwa banda la kulala kiasi watu 12 au 13 yala 20. Wakati huo tunalala watu 60 70 katika banda moja, kama samaki wa sardine. Tumegandana hivi, tumegandana, tunalala. Kirago ndo tandiko lako, ndo kitanda chako.
Kirago ni kitu kama mkeka, lakini si mkeka, inafanywa kwa usumba, kiasi kichwa chako mpaka miguu basi. Na ukiwa mrefu tena sana, kama mwenzetu mmoja alikuwa Sheikh Haji Hussein alikuwa mrefu, miguu ilikuwa inagusa chini, hata katika kirago haipo. Unapewa na shuka mbili, moja utandike na moja jifunike. Mbu kila balali tunalala. Napewa ndoo mbili katika banda zima hilo la watu 50 60, ndoo mbili. Ndoo moja ya kuendea choo, ikiwa kikubwa ikiwa kidogo. Ndoo moja ya maji, ndio ya kunywa, ndio ya kutawadha kama kusali. Sisi utawadha kabisa nje tukaingia, lakini tunalala. Tukishalala kutakusali itakubidi lazima utawadha tena. Basi ndoo mbili zinawekwa. Hata nakumbuka siku moja mkasa mkubwa sana ulikuwa ni kwa mwezi ndio mwezi wa Ramadhani. Tumelala usiku, imewekwa ile ndoo ya choo na ndoo ya kunywa maji. Sijui nani aliamka akazibadilisha, huku kaiweka ile kutokozoea kwa iko ya maji akaiweka ya choo, na huku akaiweka ya maji. Mtu katoka usingizini kenda zake, unafahamu, kachukua kopo lake anataka kutawadha kutereka, ikitaka katika ya choo, choo kimeshaendewa sasa hizo, kila mikojo, kila choo kikubwa, kati ya mda harufu, la haula la quwwata. Nani kafanya hivi? Banda zima tumeamka bwana, tunacheka kicheko hakichekeki, lakini hatuna kufanya. Kopo ikabala moja kwa moja, nani basi ndio hiyo hali yetu ilikuwa namna hiyo manake. Na kijela yule anoanza kwenda mwanzo choo kikubwa, yule anoanza kwenda choo kidogo haizuru, manake tunagawana kwa leo zamu yako kutoa nje, kisha mia na kuja pili wa hivi, tunakuwa duara zamu kila mmoja asubuhi ndo kazi yake. Lakini alokuanza choo kikubwa aloanza, basi hata akaenda wote, yeye ndo atalibeba ile ndo asubuhi. Ya asubuhi atabeba yeye, hata akaenda wote. Basi ilikuwa kila mtu anajizuia, hata akishikwa anamvizia mwenziwe, anamvizia mwenziwe. Wallahi inafika hadi hiyo. Nakumbuka katika mwezi wa Ramadhani wa pili tena, si ule tulofungiwa mwingine, alikuja Kilonzi ndio akapewa kamishna. Basi alipenda kuja kukaa shamba. Basi kwa huruma zake maskini, wallahi namshukuru sana katika kamishna, kweli mtu wa bara, si mtu wa Unguja, lakini alikuwa na ubinadamu. Mwezi wa Ramadhani akatoa ruhusa, tena ruhusa hii katoa yeye tu, maana alituambia kwamba mimi nakupeni ruhusa, waambieni watu wenu wakuleteni vitu vikavikavu, madamu nyie mnafunga, ikiwa tende au visheti au hivi, ruhusa. Lakini mimi sikwambieni nikupeni ruhusa nitapiga sauti ya Unguja au vipi. Nyie fanyeni hikima zenu, nyie mko jela hapa mnazo hikima, fanyeni hikima, wajue watu wenu wakuleteni hivyo vitu. Basi tukafanya sisi hikima zetu kweli, tukawa tunaletewa vile vile. Jinsi maaskari walivyokuwa makhabithi juu ya ruhusa hiyo, mtu anatoka tangu mjini anakuja mpaka Langoni, siku nyingine akupata gari mapema, anafika pale kwa saa 11 tumeshaingia, asema rudi navyo, njoo kesho. Ala, viweke basi hivi angalau utambadala la rudi hapo, rudi hapo, umechelewa. Manake jinsi ya ukhabithi uliokuwa na uwezi kufikiri vipi. Na wengi katika wallahi si watu wa bara, watu wa Unguja, askari wenyewe wa Unguja, majina yao nawazuia, naona vibaya hata kuyasema, lakini watu wa Kiunguja tofauti ni vyama. Kwa wao walikuwa watu wa Afro-Shirazi na sisi tuliofungwa tulikuwa Hizbu, ndio tofauti yenyewe. Lakini watu wakipale pale watu fanya ukhabithi. Nakumbuka hivi alikuja mtoto yuko hapa sasa hivi, watoto wako hapa, watoto wa Shebi bin Gefle walikuja na tende kumletea bao Shebi mpaka jela, lakini umechelewa, naweza kuwa gari makosa, umechelewa kukupata. Wallahi umejesho nayo, lakini tazama Mwenyezi Mungu, wanarudi tena maskini shingo upande, na Kilonzi anatoka mjini kutembea akaja akakuta. Je, mbona hivyo?
Wakaambia bwana, tumekuja na tenda kisi tumechelewa kuja, basi mmekata. Ala, Kilonzi akaja akatolea maneno askari, nyinyi namna gani? Si binadamu nyie? Watu wametoka mjini mpaka hapa mnawarejesha kwa nini? Ichukue tena, waiteni sasa hivi wenye mwape. Wakaona haya wale askari. Namna hii jinsi tulivyokuwa udhalili tulikuwa tunaupata kiasi hicho. Basi kila mfungwa, hasa sisi tuliokuwa tukuitwa wafungwa wa siasa, kila mmoja unaona mfupa wake katika mwili wake, jinsi ya kukonda kwetu, ngozi zetu kavu kabisa, hazina hata mafuta. Chakula tulichokuwa tukiponea zaidi, kwa kuwa tunajua hali mbaya, basi tukenda kule kazini kule tunahangaika, ambao makosa unatiwa adabu, lakini tunahangaika minazini kutafuta koroma lolote liloanguka hivi tunakata, wallahi na muhogo tunang'oa katika ile mihogo tulikuwa tumepanda ile kificho ficho, tunang'oa, tunatafuna muhogo na nazi mbichi tunatafuna, ili angalau tupate mizani katika tumbo. Tukirudi huko nani, kwa tukupata muhogo au tumepewa nusu, iwe angalau tuna hali yetu ilifika hali hiyo tulifika katika nchi. Bila kwa sisi hatukufanya kitu chochote, kama tumedhulumu au tumeiba au tumetaka kupindua au tumekufanya kitu chochote, la. Basi nini tulikuwa sisi Hizbu au ZPP. Kwa hivyo ndo adabu yetu ile tunafanya vile. Halafu dhiki moja kwa moja. Basi tumekaa katika hali hiyo mpaka kwa muda miaka 3 na mwezi mmoja. Akaja siku hiyo Karume, siku hiyo tuko shamba, natazama bahati vile vile ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, siku ya mwezi 29, 28 wa Ramadhani jioni, ilikuwa tuna dasturi. Kilonzi alifanya rehema kubwa sana juu yetu. Alituwekea Kilonzi kwamba sisi tunaofunga tumalize kazi kiasi cha saa 9 hivi, ikisha tukoge tunasali asiri, na akatuachia kwamba tukitaka kufanya mambo ya dini haya yetu wenyewe kusoma tusome. Basi alikuwepo wakati ule almarhum Omar Hamadi Mkamendume, yeye ana maarifa mazuri kwa hakika. Basi akisomesha Jalalaini, akifanya tafsiri ya Qur'ani, sisi tunakaa pale tunasoma.